Couldn't expect kwamba angetokea pale. So mimi kama ni trainer na mtu mwenye nguvu sikuweza kulizuia ile pale ambapo Ebitoke ameingia. So mimi kama shemeji yake ni mtu ambaye ananisikiliza actual kwa muda mrefu sana. Nikimwambia kitu Ebitoke anakuwa ananisikiliza sana. Hata kama kutokea kuna ugomvi wa hapa na pale, mimi Mlela lazima nipigie simu, bwana shemeji yako bwana kazingua kuna moja mbili tatu. Kwa maana nikampigia simu Ebitoke, ni mtu ambaye ananisikiliza. Kwa pale wote hatukutegemea kama Ebitoke angeingia. Mimi mwenyewe sikuamini kwa sababu sijui hata ametokea wapi. Ndio maana mimi nilivyomwona ameingia Metavalangati ibidi niruke kwa sababu ndio mtu ambaye ananiheshimu. Yes.
Kwa hiyo issue ni serious in short.
Issue ni serious kabisa mwenye, kwa sababu Ebitoke mwenyewe alitaka kuning'ata meno mara mbili. Kataka kuning'ata meno serious kabisa. Jinsi alivyokuwa na hasira, nimetoa mkono mara ya kwanza. Ametaka kuning'ata meno mara ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mtu issue ilikuwa serious. Sasa nataka nimwamulie yeye Ebitoke, nimwamulie na yule ambaye amekuja na Ebitoke pia kumvaa Yusuf Mlela. Sasa nilikuwa nashangaa nimvae na, lakini mtu wangu wa karibu ni Ebitoke. Ebitoke kataka kuning'ata meno.
Lakini kuna msemo kwamba kuna kampuni moja kubwa kabisa ambayo inawadhamini kufanya vitu kama hivi, kuhakikisha kwa kuaminisha Watanzania kwamba what you are doing is really well, it's not really.
Yeah. Actually hiyo kampuni mimi sifahamu. Mimi ni trainer. Kwa hapa mimi nimealikwa kama trainer wake Yusuf Mlela. So sijui kama kuna hivyo vitu, kuna hiyo kampuni kwa sasa sijui hata wao wanafanya kazi zao sehemu gani. Mimi najua tu Mlela na kampuni yake, mbali tuna mimi kuwa trainer wake, lakini vile vile mimi ni msemaji mkuu wa Mlela Production. Kwa hiyo na hii ndio meeting yangu ya kwanza, press conference ya kwanza mimi kuhudhuria, na imetokea kitu kama hiki. Sikutegemea.
Wewe uko karibu na Mlela, uko karibu na Ebitoke. Ulishakaa siku moja labda kwa sababu Ebitoke anakusikiliza, ukajaribu kuwasuluhisha kwamba pamoja na kwamba wameachana basi ya mambo mengine wayaache, kwa sababu anakuja katikati ya press conference anamharibia mwenzake.
Yeah. Exactly.
Ushawahi kumpa ushauri kama huo Ebitoke?
Sure.
Unajua mapenzi yanauma.
Sure. Sure. So many times nimekuwa nimekaa na Ebitoke kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaongea sana kwenye simu. Mimi niko busy sana na muda wangu, lakini vile vile Mlela yeye ameanzisha mahusiano mapya. Lakini Ebitoke kweli hilo swala kukubaliana nalo kabisa la Mlela kuweza kumwacha naye kuanzisha mahusiano mapya. Lakini mimi kama mwanaume nilikuwa najaribu kuongea naye Ebitoke siku nyingi kwamba bwana, kama hii issue imepita, Mlela ameamua kumove on, hebu jaribu kuachana naye, fanya maisha yako. Mara nyingi naye alikuwa anaitikia, lakini itikia yake ile kwamba sitaki nataka, I think you know that. Sasa sikutegemea kama hapa angekuja, yani sijaamini kabisa mpaka sasa hivi, kwa sababu mwenyewe ametaka kuning'ata meno na kuna gari hatujaelewana, nimemtoa kwa nguvu kwenye gari, mimi naondoka naye huku nimemshika.
Watanzania unajua kwamba Mlela ni moja ya watu magiant kabisa katika tasnia ya filamu hapa Tanzania.
Sana sana sana
Kitu gani kinampa nguvu Ebitoke kuhakikisha kwamba anafanya hayo anayofanya, hasa anapopambana na mtu kama Mlela?
sana. Mapenzi bro, mapenzi yanaweza kukufanya ufanye kitu chochote sehemu yoyote, understand? Hiyo ni nguvu ya mapenzi. Siwezi kujua Mlela na Ebitoke walikuwa na agreement gani kwenye mapenzi yao. Understand? So mapenzi yana nguvu, unaweza ukafanya kitu chochote sehemu yoyote. Of course simlaumu Ebitoke kwa sababu Mlela yeye alipangina alimhakikishia maisha mazuri zaidi ya mapenzi kwenye mahusiano yao. So I don't put my blame on her wala kwa Mlela pia. Au ni mapenzi yao. Mapenzi yana nguvu brother. Kwa hiyo siwezi kumpangia wala kumwambia Ebitoke kwamba umekosea kwa sababu ni mahusiano yao. Kwa na hapa hii ni kazi ya Yusuf Mlela pia. Kwa hiyo wao wanajua agreement yao ilikuwa vipi kwenye mapenzi yao.
Sawa.
So kwa siwezi kuingilia sana.
Kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba wewe ni mtu wa karibu sana wa Mlela pamoja na Ebitoke. Unaweza kutuambia pengine ni kipi ambacho hawa wawili walishindwana?
Yeah. Actual siwezi kuzungumza, ni mambo yao ya ndani. Sijui walishindwana nini. Mimi mpaka leo hii Yusuf Mlela hajaniambia, lakini aliamua tu kumove on na maisha. Mimi mwenyewe nimekuja tukujua tu kwamba Yusuf Mlela ana mahusiano yake mengine. Trust me. So mimi nalipokea. Yule mimi ni boss wangu. Mimi ni msemaji mkuu wa Mlela Production na vile vile ni trainer wake. Kwa mimi napokea kile ambacho Yusuf Mlela ananiambia na mimi ndo nakipokea hicho. Ebitoke pia mbali na kuwa shemeji yangu, pia mimi yule ni boss wangu vile vile, kwa sababu nilikuwa na mtrain na vile vile naye pia ananilipa pesa. Kwa hiyo mimi mtu wa kati, I mean middle, mimi ni mshauri tu. Bas kama ninavyoshauri watu kwenye mazoezi juu ya afya, na nashauri na watu vile vile kwenye mahusiano.
Kuambia Watanzania, inasemekana kwamba Mlela ameshakula pesa nyingi ya Ebitoke na hivyo Ebitoke anapata kichwa cha kuhakikisha anafanya haya anafanya. Kuna kweli wote katika kama mtu wa karibu na wao?
Ikiwemo kugharamia baadhi ya filamu zinafika.
Okay. Actually kwenye mahusiano sasa hivi tunaelewa kuna kupeana. Sio dhambi mwanamke kumgia mpenzi wake kitu chochote, kumletea zawadi. Understand? Kwa sababu Yusuf Mlela naye pia anatoa, kuna vitu vingi sana amevifanya kwa Ebitoke. Sio? Kwa hiyo kumgia mpenzi wake kitu chochote sio dhambi wala sio kuonga. Sema tunabadilisha tu kauli. Na yeye mwenyewe Ebitoke anajua kwamba hicho kitu wao walikuwa wanapeana mahusiano. Mbona Ebitoke alikuwa anakaa kwa Mlela? Alikuwa anaishi pale.
Understand? Kwa hao ni mapenzi yao. Kwa pale Ebitoke alikuwa analipa kodi, alikuwa alipi kodi, alikuwa anakaa nyumbani kwa Yusuf Mlela. Understand? Na Mlela alikuwa anamgharamia kila kitu. Kwa kukupeana kupo kwenye mahusiano ni kusaidiana. Kwa Mlela kumpa chochote Ebitoke sio dhambi. Ebitoke kujazia chochote kwa Yusuf Mlela sio dhambi kwenye maisha sasa hivi.
Umesema kwamba Mlela saizi yuko na uhusiano mwingine.
Yeah.
Ni upi? Ni huyu binti ambaye amekuja naye au kuna mwingine?
Yule ndo mwanamke wake Beyonce, nafikiri wote mnamfahamu. Sio kama kuna mahusiano mengine mimi siyajui, lakini yule ndo mwanamke wake ambaye mimi nafahamu. Yupo naye siku zote. Yes.